Nilikuwa naongea na watu fulani mahali fulani kwamba mimi inapofika mwezi wa 12 hivi ninaangalia nyuma, ninaona nimefanya jambo gani katika maisha yangu kwa mwaka huu ambalo lime add value kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kama kijana usiruhusu mwaka 2023 ukaenda mpaka mwisho na ukaisha kwa hasara. Kama 2022 umeisha kwa hasara, hakikisha 2023 kwako unakuwa mwaka wa faida. Ninafahamu chuo kikuu mnaanza mwaka mwezi wa 11, nafikiri ndio mnaanza mwaka. Siongelei mwaka wa masomo, ninaongelea mwaka wa kalenda ya dunia kwamba tumemaliza 2022 na tunaelekea 2023. Huenda 2022 haukufanya chochote cha maana. Ulifanya maamuzi fulani ambayo yamefanya moyo wako umepata shida sana. Acha huo mwaka upite, lakini tengeneza mipango yako ya mwaka 2023. Mimi mwenzenu nikiangalia 2022 naweza nikahesabu vidole mambo ambayo nimeyafanya ambayo yameadd value kwenye maisha yangu, na ninaona ninaelekea 2023 kwa faida, na ninaona ninaelekea 2023 yenye mipango mikubwa ambayo huenda hiyo mipango ikasababisha baadaye hata nikaajiri watu wenye familia zao wakaishi vizuri kwa sababu wanafanya kazi kwangu. Kwa hiyo katika maisha yako usiishi bila mipango, usiishi bila mipango. Na mahali fulani nilikuwa naongea na vijana nikawaambia kwamba kwa umri mlionao hata nyinyi, hakikisha unajenga msingi wa maisha yako vizuri. Na kwa taarifa yako, ni wewe peke yako ndio unaweza ukajenga msingi wa maisha yako. Kwa hiyo hakikisha pamoja na kusoma na mambo mengine, lakini hakikisha kwenye maisha yako unajenga msingi wa maisha yako. Kuna mahali fulani ulikutana na changamoto fulani, ulifanya jambo fulani, halafu watu fulani au mtu fulani alikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Kuna wimbo mmoja huwa ninaupenda, kwaya hizi za kanda ya Ziwa wanaimba, wazee wanasema hayo ni mambo ya vijana, vijana nao wanasema hayo ni mambo ya wazee. Mtu awaye yote asije akakudharau kwa sababu wewe ni kijana. Kama kijana, acha mwaka 2022 upite, lakini hakikisha unatengeneza mazingira ya kuwa baraka katika mwaka 2023. Ninamshukuru Mungu kwamba ninaongea na watu ambao wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kupanga mambo, wana uwezo wa kutengeneza vitu na vikatokea. Mwaka 2022 unaweza kuwa umekosea katika mambo mengi, lakini hakikisha mwaka 2023 unakuwa mwaka wa faida katika maisha yako. Na moja ya maswali ya kujiuliza kama kijana, unataka kuwa nani kwenye hii dunia? Unataka kuwa nani kwenye hii dunia? Njozi yako ni kuwa mtu wa namna gani? Ukiwa na miaka 60, 80, 90, unataka kuwa mtu wa namna gani? Unataka watu wakuone katika sura gani? Kile ambacho unawaza leo kuwa baadaye ndivyo utakavyokuwa. Na kama usipojenga msingi leo wa maisha ya baadaye, hakuna mtu ambaye atakuja hata na tofali moja kuja kujenga msingi wa maisha yako. Kwa hiyo unaposoma hapa, hakikisha elimu inakusaidia zaidi ya kukusaidia kutembea na bahasha za kaki kuomba ajira ambazo sasa hivi kwa kweli hazipo. Hakikisha elimu unayosoma inakusaidia kureason mambo ili uishi kwenye dunia ambayo pamoja na kukupatia changamoto lakini itakupatia fursa. Kimsingi mimi sasa hivi ninafanya mambo ambayo wakati fulani nilitakiwa niyafanye nikiwa na miaka 25 30. Nikiwa na miaka 25 30. Lakini baada ya kujitambua, nilikuwa naambia vijana wangu hapo, Mungu mimi sio baba yangu wa kambo. Mungu ni baba yangu kabisa. Na tangu nilipogundua hilo, hata namna ninavyotembea nimebadilika. Hata namna ninavyovaa na ninavyokula nimebadilisha kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni baba yangu.
Na kuna watu wanaona kama natisha watu, na kama Mungu ni baba yako, kwa nini usitishe watu? Maana baba yangu mwenyewe anatisha watu kwenye Biblia, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Unadhani hiyo sio kutisha watu? Kwa hiyo ukijua Mungu ni baba yako, ukaweka mipango na malengo vizuri ya maisha, ukawa unaenda kusali na kuomba. Huwa nawaambia vijana, msiombee sana wasafiri wa nchi kavu na baharini. Unajua ndio maombi ya Wasabato, wagonjwa wa mahospitalini na majumbani. Badilisheni hata namna ya kuomba wakati fulani. Yaani wewe hata pesa ya ada inakupa shida, lakini siku zote tu unaombea wasafiri wa nchi kavu na baharini. Omba, leta hoja yenye nguvu, si ndio Mungu anavyosema? Hivi hoja gani yenye nguvu umewahi kuipeleka mbele za Mungu kama kijana? Unajua kuna wakati fulani sisi Mungu ni baba yetu, lakini wakati fulani shida inakuwa kwetu kwa sababu hatujui hata namna ya kuomba, na wakati fulani tunajeuri hata hatutaki kujifunza namna ya kuomba. Mimi sasa hivi naomba Mungu aniongezee eneo la utawala, aniongezee mahela. Nataka nitawale mahela. Nyinyi shida yenu kuombea kuwa na pesa, mnaona kama ni dhambi, kama ni anasa, na mimi mwenzenu napenda maisha ya anasa. Natamani niendeshe gari, yani kwenye dashboard hapo kuna milioni 3 zimekaa, sio kwamba zinaenda kulipa mtu, zimekaa tu hapo. Kwenye benki kuna kama milioni 7 zimefungwa milioni moja moja. Kuna wakati fulani mtaniita kwenye siku ya majengo, si ili niwaombee, lakini ili tu niwape hela. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu ana utajiri wote ulioko humu duniani. Baba yangu ndiye mwenye utajiri. Sijui wewe kama unajua baba yako. Unajua wakati fulani unaweza kuwa baba yako ni mtu mkubwa lakini hujitambui. Jamani, namna tunavyotakiwa kwenda mbele za Mungu. Mungu anataka ukae kwenye position ya kubarikiwa. Na niwaambie, mkitoka hapa mkamaliza chuo, ukitoka hapa sisi wachungaji tutakuombea tu upate kazi, upate hela, uwe mkubwa mkubwa. By the way, sisi wachungaji tunapenda kuongoza watu wenye mahela kwa kweli. Yaani unajua ukiwa na watu wenye pesa 20 kwenye baraza la kanisa, hata hamkai sana. Sasa mtakaa tu saa moja, kwa sababu mtakaposema jamani kuna mipango ya uinjilisti, ajenda si itakuwa tunatekelezaje? Sasa kama mtu analeta mipango alafu anasema tumeshapata hela, mtakaa tena kujadili nini? Kwa hiyo kimsingi maisha yetu kama vijana, na nyinyi vijana, Mungu anawategemea sana mlete mabadiliko kwenye hii dunia. Nyinyi vijana, Mungu anawategemea kwamba mlete hoja zenye nguvu mnapokwenda mbele zake, ili abariki maisha yenu na ninyi mbariki maisha ya jamii inayowazunguka, lakini pia mbariki kazi yake. Mimi huwa najisikia vibaya sana ninapotembelea maeneo ambayo unafika kwenye kijiji au mji, hawa watu wana safari ya wapi? Okay. Kwani ni saa ya kutoka? Sije ikawa ndio unyakuo alafu sisi tumebaki. Okay. Kwa hiyo vijana wangu, nimekuja tu usiku huu wa leo kuwaambia mwaka 2023, hebu jitengenezee maisha ambayo unataka Mungu akupatie. Ukienda mbele za Mungu suruali yako imetoboka, ukamwomba Mungu akupe kiraka, Mungu hawezi kukupa suruali mpya, atakupatia kiraka kwa sababu ndicho ulichofanya nini, ndicho ulichoomba. Kwa hiyo ninatamani ninyi vijana, Mungu abariki maisha yenu. Wale mnaokaribia kumaliza, Mungu abariki maisha yenu. Wale ambao mmekuja mmeanza, Mungu abariki maisha yenu. Zaidi ya kubarikiwa kiroho, lakini Mungu awabariki kiuchumi, muwe na uchumi ambao utasapoti kazi yake. Juzi mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kwamba hata Yesu alipokutana na masikini alimwambia, enenda zako, imani yako imekupona. Lakini alipokutana na tajiri alisema, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Mungu awabariki, Mungu awe.